Tumefurahi serikali imetupa maeneo ya kuchimba, lakini mpaka sasa bado tunachimba kwa kubahatisha. Ni utuambie sasa, utakapokuja hapa, mchakato wa kutumilikisha sisi vikundi vya wachimbaji wadogo wadogo unafanyika lini? Lakini liacha goro. Lakini la mwisho la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, Waziri Mkuu, kwa vile naibu yuko hapa, tulishaomba sana kwenye sheria ile ya kupunguza maeneo ya wachimbaji wakubwa. Kuna eneo liko pale Samina linatoa dhahabu zile za kula kula kidogo, eti lini tunatarajia kutumegea ile eneo ili tuweze kupata sehemu ya kuchimba?
Mheshimiwa Waziri Mkuu amenichomekea hapa Mheshimiwa Msukuma, na mimi nataka niwaeleze wananchi wa Katoro, hapa mimi ni nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimefanya kazi hapa. Hapa panakuwa kwa sababu ya shughuli za uchimbaji madini, na serikali ambayo wewe ndio msimamizi mkuu imefanya mambo mengi kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo. Hao wote ni mashahidi. Kule kukimbizwa kimbizwa ambako kulikuwako miaka ya nyuma, sasa hivi hakuna. Ndio maana ukienda Ilomchele wanachimba, ndio maana ukienda Rwamgasa wanachimba, ndio maana ukienda Bingwa wanachimba, ndio maana ukienda Msasa wanachimba. Kila mahali ambako wachimbaji wadogo wanagundua dhahabu, Mheshimiwa Waziri Mkuu umetuelekeza tusiwasumbue, wapewe nafasi ya kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, liko eneo maarufu sana hapa na usipolitaja hapa ueleweki, linaitwa Buckreef. Buckreef ni kampuni iliyokuwa inashika maeneo ya utafiti. Leseni za utafiti jumla ziko 27 na lina ukubwa wa kilomita za mraba 78.9. Lote hili kwa miaka mingi, mimi nikiwa mdogo lilikuwa linashikiliwa mpaka watu hawa neno Buckreef kwa kuwa hawezi kulitaja walikuwa wanaita Mangilifu. Leo nimesimama hapa kukupa taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Eneo hilo ziko rashi mbili kubwa zinafanya kazi na zimeajiri Watanzania wengi. Ya kwanza ya Bingwa, ya pili inaitwa Everest and Partners. Rashi hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu zimeshazalisha dhahabu zaidi ya gramu 42,961 kwa wachimbaji hao wadogo, na wameshakusanya fedha bilioni 3 milioni 469 maelami nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wanafanya kazi. Wanachoomba licha alichosema Mheshimiwa Msukuma, tuangalizie maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatamani niwe mkweli kwa watu hawa, niwaambie ukweli. Kama kuna mtu analalamika maeneo ya kuchimba, ninyi watu wa Katoro ni mashahidi. Eneo gani mliomba mkanyimwa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila wanachoomba tunawapa, na ni kwa sababu ya Mheshimiwa Bukwimba. Mheshimiwa Rais alikwenda, kuna eneo maarufu la Stamico limeshikiliwa kwa miaka mingi toka miaka ya 80. Mama huyu ameiomba, Mheshimiwa Rais akaruhusu wachimbaji wachimbe. Leo wanachimba zaidi ya watu 500 wako hapo wanachimba. Mimi niwaombe wananchi wa Katoro, wale wanaochimba chimbeni, mwachane na wale wanaochimbia mdomoni. Sisi oye! Katoro oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuwasaidie wachimbaji wadogo, umetuelekeza tuwape uwezo wa kufanya utafiti kama alivyoomba Mheshimiwa Msukuma, na tayari hapa Rwamgasa tunajenga mgodi wa mfano ili wachimbaji wadogo wafanyiwe mafunzo ya uchimbaji, lakini vile vile waweze kufanyiwa utafiti. Maeneo haya nchi nzima yako 7, mojawapo liko hapa Bukwimba, na ni kwa sababu ya Mheshimiwa Bukwimba. Lakini vile vile tunao eneo jingine ambalo tumeleta GST wafanyia utafiti kwenye maeneo mbalimbali. Ukienda kule Rwamgasa tutafanya utafiti, ukienda Msasa kuna watu wa Mseresere tutafanya utafiti. Tunataka wachimbaji wetu wa Tanzania wachimbe kwa uhakika. Wito wangu kwenu, lipeni kodi. Wito wangu kwa makampuni yote yaliyoko Tanzania, yale maeneo mlionayo ambayo hamyafanyii kazi yafanyieni sasa hivi. Serikali ya awamu ya 5 haitaki kuona mrundikano wa leseni ambazo zinatumiwa na makampuni ya kigeni kukopa fedha nje. Mkisha kukopa mnatumia rasilimali za Tanzania, wanakopa kuwakopa kwenye nchi nyingine. Kwa awamu hii marufuku, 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 kila mtu apambane na hali yake. Leseni kama unaiomba uifanyie kazi, kama uifanyii kazi tutaichukua, tutawapa wachimbaji wadogo.
Wachimbaji wadogo muendelee kujiamini kwamba serikali ipo na itaendelea kuwasikiliza.
Wachimbaji wadogo muendelee kujipanga, kuendelea kufanya kazi yenu kwa uhakika zaidi. Kwa sasa tunapitia leseni za muda mrefu ambazo hazifanyi kazi, tunanyang'anya maeneo hayo, tunagawia wachimbaji wadogo. Na yeyote ambaye amemiliki ardhi au eneo la uchimbaji kwa miaka mingi hajatekeleza, awe tayari kunyang'anywa wakati wowote. Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea na kazi hiyo. Wachimbaji wadogo wanaitegemea serikali kupata maeneo.